Idrisa Mohamed Ali, Idrisa Mohamed Ali anaiweka kambani. Wanapata penalti ya kwanza African Sports. Sikia hiyo, Salum Kupela Kanoni funga penalti maridadi sana, kama hataki vile, lakini ndio imekwenda.
Chini kama unaona huko
Ameipiga kivivu mno na anakwenda pia kumpa kila laheri Shaban Hassan Shaban Kalo kwamba kafanye kazi yako, kwenda kuchonga penalti.
namba 2 awe anapata.
Tuone itakuwa na faida kiasi gani. Weka penalti ile, penalti nzuri sana inajazwa kambani na bwana mdogo Musa Mohamed Chambega anakwenda kupiga penalti ya pili. Ni Omar Sultan Hassan kupande wa Mtibwa. Tazama penalti hii, amekwisha ruhusu mwamuzi Omari Sultan anaweka kambani.
Akosa.
Omar Sultan alistretch kukawa na mashaka pengine labda kwamba labda angekosa, lakini ijawa hivyo. Upande wa African Sports, safari ya hawa wawili hawa msimu uliopita iliishia kwenye mikwaju ya penalti. Nani leo anaondoka? Emmanuel Steve, oh, ameikamata Jeremia Kisubi, anamfanya aweke mikono kichwani. Emmanuel Steven alikuwa na hatua nyingi, mipango mingi. Tuone kwa Mtibwa penalti ya tatu, anakwenda kupiga Said Hamisi Juma Ndemla. Inangojewa ruksa ya mwamuzi, mzee wa mashuti, mzee wa kuyakandamiza. Said Hamisi Juma Ndemla ameiweka bwana, imekubali. Penalti tatu zimeingia kwenye kimia kwa Mtibwa Sugar, penalti mbili zimeingia kwenye kimia kwa African Sports wakikosa moja. Omar Kasim Bundala ndo anakwenda kupiga penalti ya nne kwa upande wa African Sports, ni yeye na Jeremia Kisubi, uso kwa macho. Omari Kasim Bundala amecheza tena, Jeremia Kisubi anacheza penalti nyingine ya pili. Jeremia Kisubi. Boban Bogere Zilintusa, Boban Bogere Zilintusa amefunga, ameiweka kwenye kimia. Hii ni uhakika rasmi sasa, hatua ya 16 bora iko mikononi mwa Mtibwa Sugar. Wanakwenda hatua nyingine tena wakipata penalti 4 kwa penalti 2.
Tumia free hapo sada, tumia free.
Hapa ndipo safari imeisha ya African Sports Club. Hapa ndipo wana kimanumanu wameishia.